Maziko ya Khamenei yanafuatia siku kadhaa za jeneza lake kupita katika miji mbalimbali ikiwemo nchini Iraq, ambapo raia walipata nafasi ya kufanya ibada na kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wao. Hata hivyo, wakati shughuli za mazishi zikielekea ukingoni, Marekani ilianzisha mashambulizi mapya nchini Iran, ikiwa ni ya kujibu kile Washington inasema Teheran kushambulia meli zake kwenye bahari ya Hormuz. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye hapo jana alisema makubaliano ya nchi yake na Iran ya kusitisha mapigano yamekoma rasmi, alionya kuhusu majeshi yake kutekeleza mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya Iran ikiwa ni taifa hilo litaendelea na inachokifanya huko Hormuz. Khamenei ambaye aliuawa katika mashambulio ya Februari 28, ambayo ilikuwa siku ya kwanza ya operesheni za kijeshi za pamoja kati ya Marekani na mashirika wake Israel, mashambulio yaliyoanzisha vita rasmi. Kufuatia safari ya miji mitakatifu ya Najaf na Karbala nchini Iraq hapo jana, mwili wake ulitarajiwa kuwasili hivi leo kwenye mji wa Mashhad. Wadadisi wa mambo wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sherehe za mazishi ya Khamenei kujaribu kuona ikiwa mtoto na mrithi wake Mojtaba Khamenei atahudhuria mazishi yake. Mojtaba pia alijeruhiwa katika mashambulizi yaliyomuua baba yake. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran IRNA, Khamenei anatarajiwa kuzikwa Alhamisi jioni katika msikiti wa Imam Reza, msikiti ambao ni maarufu kwa ibada. Khamenei atazikwa pamoja na mjukuu wake aliyekuwa mchanga wakati wa mashambulizi, mkwe wake, mtoto wake wa kike na mke wa Mojtaba Khamenei, Zahra Haddad Adel, ambao wote waliuawa katika mashambulio ya Februari 28.